Sasa tunaendelea katika sehemu ya pili hii hapa. Kama hujatazama sehemu ya kwanza, ingia kwenye channel hii utaiona tu sehemu ya kwanza. Jamaa kwa Desmond baada ya kupingwa vikali kule na mamake, akarudi ndani huku, kisha akaanza kumgombeza bidada Veronica kwamba yeye ndo chanzo wa mambo yote haya. Na jamaa akawa anatamba kumwambia kwamba ndio anaweza akawa amebeba mtoto wake, lakini swala la yeye kumuoa sahau kabisa. Kwa sasa hivi amefocus na bibie wa kuitwa Zara. Na akawa anamgeukia mpenzi wake Zara pale ili aendelee kumbembeleza. Lakini wakati huo bidada Zara naye akawa amesha mind, kamzaba kibao jamaa yako na akaanza kumgombeza jinsi gani amemdanganya kwa muda mrefu. Anamwambia kwamba yuko peke yake, kumbe na mwanamke na tena ni mjamzito. Bidada hakutaka tena kuendelea kubaki hapa, akaondoka zake. Jamaa akamwambia Veronica, yani wewe mimi nitakuja nikutufue mangumi wewe. Desmond naye akatoka kumfuata mpenzi wake kule wa kuitwa Zara kwenda kumbembeleza. Mama mtu akarudi humu ndani akaanza kumbembeleza Veronica asijali, huo ni ujinga wa mwanae na yeye kamwe hawezi kuusapoti. Yeye atakaa hapa mpaka atakapojifungua na kila kitu kitakuwa sawa. Mida fulani hivi ya kulala, Veronica yuko zake chumbani kwake huku amekaa kwenye kitanda hapa anatafakari lile tukio lililotokea mchana. Bidada hadi machozi anamlenga. Mama mkwe wake akaja hapa lakini akamkuta yuko analia. Huyu mama ana mapenzi ya dhati kabisa kwa mkwe wake, akaanza kumbembeleza na kumwambia asijali tu, hili nalo litapita. Na Desmond hawezi kumruhusu kamwe akamuoa yule mwanamke. Lakini Veronica akaanza tu kulalamika pale kwa mama mkwe wake, kama Desmond ikatokea hata muoa itakuwaje sasa kuhusiana na huyu mtoto, na yeye ataenda wapi? Na kijijini kwao huko mjomba wao na mama yake atawaeleza vipi wananzengo? Aisee, mama mtu alijisikia vibaya, akaja kuzungumza na Desmond huku baadaye. Jamaa analopoka ujinga tu, mama mtu akamzaba kibao, kisha akaanza kumwambia ndio maana hata babako alikuwaga kama hivi hivi, hakuwahi hata siku moja kuweza kuthamini wanawake, alinitelekeza na nikakulea wewe mpaka umefika umri huu. Sasa na wewe naona unafuata nyayo zile zile za babako. Huu ni upumbavu ambao siwezi kabisa kuruhusu. Jamaa akaanza kumfokea mama yake pale na kumwambia asimlinganishe yeye na babake. Kesho yake kazini, jamaako yuko na mshikaji wake Charlie, amemweleza kila kitu kilichotokea. Charlie hakukubaliana kabisa na mshikaji wake Desmond, anampinga vikali mno. Siku zote sisi wanaume wote tunakosea padogo sana kwenye swala la kuoa. Sasa naona wewe unakoelekea utajichanganya sasa hivi. Zara sio mwanamke wa kuoa. Jamaa unafikia alisikia sasa, I say mimi sitaki kabisa unishauri chochote, hebu kwanza nipishe. Jamaa huyo akaondoka zake. Ebana, zilipita siku kadhaa. Jamaa yako leo amekuja nyumbani kwa bidada Zara, tayari kabisa kuja kumwomba msamaha mpenzi wake ili kama vipi haya mambo yaishe, waendelee na mapenzi yao. Bidada Zara akafika hapa, akataka kujua tu jamaa amefuata nini. Mshikaji baada ya kugundua Zara amekuja, akanyanyuka kisha akasogea mpaka nyuma yake hapa. Jamaa akaanza kumpiga mistari pale mtoto wa kike ili kumbembeleza angalau basi aweze kurudisha moyo wake nyuma, waendelee na mapenzi yao. Bidada akajaribu kulalamika kwamba lakini yule mwanamke ana mtoto wake na yeye inakuwaje? Jamaa hata akamwambia kwamba anaweza akawa na mtoto wake lakini haimaanishi kwamba anaweza akaishi naye. Bidada Zara wakati analitafakari hili jambo akasogea paka kwenye kochi hapa akakaa. Baadaye akaanza kumwambia Desmond, unajua na mimi kwa miaka mingi nilikuwa nakusubiriaga wewe. Sasa hivi umekuja tena katika maisha yangu, sitakubali kuweza kumruhusu mwanamke mwingine awe na wewe. Ndio, yani hicho ndo kitu ambacho nataka kusikia. Basi usijali Desmond wangu, mimi nakupenda na nimekusamehe, na katika hili swala tutapambana nalo wote pamoja. Basi wapenzi wakasameana pale, wakakumbatiana kama hivyo, kesi kaisha. Haya. Ebana, siku zilisogea. Leo bidada Veronica ameulizia mpaka amepafahamu anapoishi bidada Zara. Wakati anafika, bidada Zara naye ndo anatoka huku ndani kwake, wakakutana hapa nje. Veronica amekuja hapa kwa Zara ili waje kuzungumza kama wanawake. Veronica baada ya kufika hapa akaanza kumwambia tu Zara kwamba yeye ana kila kitu, Mungu kamjalia ana maisha mazuri, anaye pesa, anaye nyumba, lakini pia ana kazi ya kufanya, lakini yeye yupo tu kama anavyomuona. Lakini mbali na hivyo, huyu mtoto ambaye amembeba tumboni, siku atakapozaliwa itakuwaje atakapokuwa hana baba? Na yeye ndio hivyo hali yake ya kimaisha, atamleaje? Kwa hivyo yuko hapa bidada Veronica kumuomba angalau basi Zara aweze kumwachia Desmond, angalau waweze kupata malezi mazuri ya mtoto wao. Bidada Veronica hadi akawa anapiga magoti kumuomba na kumsisitiza bidada Zara, lakini Zara maneno yasiokuwa na staha yakaanza kumtoka. Akamwambia, unafikiri kupiga magoti kunaweza kukasolve chochote? Nisikilize nikwambie, Desmond na mimi tumekuwa pamoja kwenye maisha, tulitengana kwa muda, lakini kwa sasa siwezi kuruhusu mwanamke mwingine akaweza kumchukua Desmond wangu, kwa sababu kwanza wewe hata hauna hadhi ya kuwa naye, huna future, hata Kiingereza chenyewe hujui kuongea. Bidada kama nilivyokuambia, anatoka misungu iko ndani ndani, hata lafudhi yake tu haijanyoka kama ambavyo watu wa mjini walivyo. Bidada Zara akaamua kutumia advantage hiyo kuweza kumtusi bidada Veronica. Na kinachokufanya wewe uwe pamoja na Desmond ni hiyo mimba tu. Wewe ni miongoni mwa wasichana ambao wanatokaga mjini huko wanakuja hapa mjini kuja kuanza kuparamia wanaume za watu. Sasa nakwambia, no Ukome na usimfuatilie mwanaume wangu, na ninamuomba Mungu hata uweze kupata ajali itoke hiyo mimba na hata wewe mwenyewe ufe nisikuone kabisa katika maisha yangu. Mjinga na mpumbavu wewe. Bidada akawa anashangaa na akaanza kupinga yale maneno machafu ya bidada Zara. Akamwambia kabisa Mungu hawezi kuruhusu hili jambo liweze kutokea katika maisha yangu. Nakataa kabisa. Mimi siwezi kupigana na wewe katika hili. Yote namwachia Mungu wangu. Yeye ndio atanihukumia kama mimi kuna sehemu nimekosea, Mungu ndiye anajua. Bidada baada ya kuongea hivyo akageuka zake nyuma, huyo akawa anaondoka zake. Bidada maneno mabaya yaliendelea kumtoka pale, alimtukana vibaya sana bidada Veronica. Aise, bidada baada ya kumaliza kubwatuka pale akarudi zake ndani. Veronica baada ya kutoka pale alikuja huku barabarani na mimba yake, jua kali kichwani, yanaenda anajirudia yale maneno ya bidada. Aise, alikuja na yatafakari njia nzima akiwa ni mnyonge mwenye huzuni sana. Veronica baada ya kufika nyumbani alipokelewa na mama mkwe wake. Mama mkwe akawa anashangaa tu, anatoka wapi? Maana muda wote alikuwa anamtafuta na hata kuondoka kwake hapa ameondoka tu bila kuaga. Bidada ni mnyonge vibaya mno, akakaa kwenye kochi pale, kisha akaanza tu kumwambia mama mkwe wake kila kitu kilichotokea, na akaeleza kila kitu alivyoenda nyumbani kwa Zara kwenda kumwomba basi aweze kumwachia Desmond wake, lakini na yale majibu machafu ya bibie Zara. Kisha bidada Veronica akamwambia mama mkwe wake kwamba kitu pekee kilichomfanya aje hapa ni hiyo mimba ya Desmond kwa malengo ya kuja kuoana, lakini anachokiona hawezi kuolewa na Desmond. Zaidi ataendelea kudharaulika na kuonekana kama ni mwanamke wa kijijini asiyekuwa na mbele wala nyuma, hata Kiingereza chenyewe hajui kuongea vizuri. Basi alichokiamua bidada Veronica kwamba kuanzia sasa hivi hataweza kukaa katika hii nyumba, hawezi kurudi kule kijijini, maana ataenda kuchekwa na hana cha kwenda kuzungumza kule, hawawezi kumwelewa. Kwa hivyo alichoamua kukifanya, ataingia mtaani, atafaiti na atajipambania maisha yake, lakini kuendelea kubaki hapa nyumbani kwao Desmond kamwe katika maisha yake hataweza kukaa hapa tena. Bidada aliongea kwa uchungu sana. Mama mkwe wake hakuwa na cha kusema zaidi tu alichomwambia, akamwambia, mwanangu, mimi nakupa baraka zote, unachokipambania ni haki yako na unachokifanya ni kwa ajili yako mwenyewe. Mimi mwanangu nakutakia kila laheri, huko utakako kwenda Mungu akutangulie. I say, hayo ndiyo yalikuwa maamuzi ya bidada Veronica. Mama mkwe wake hadi alinyanyuka kwenye kiti pala akamsogelea Veronica hapa na wakaanza kulia pamoja. Mama anasikitishwa na kuondoka kwa Veronica, lakini wakati huo huo hana namna ya kuweza kumzuia. Ikiwa tu kijana wake amekataa kuishi naye, acha mruhusu aondoke akatafute maisha mengine. Mida fulani hivi bidada Veronica akaamua kumfuata na mshikaji wako Desmond huyo hapa ili aje azungumze naye kwa mara ya mwisho. Jamaa akaanza tu kufoka pale, nini bana, mimi nishakwambia siwezi kukuoa, yani wala hilo swala haliwezi kutokea kabisa. Wewe niambie unataka kuongea nini tena? Bidada hakuwa hata mzungumzaji mkubwa, zaidi tu alikuwa anamsikiliza mshikaji wako hapa. Sasa Desmond akaanza kurupuka maneno yake na kumwambia kwamba bidada amwangalie Desmond na ajiangalie na yeye, hata hawaendani. Yeye amesoma, ana kazi, ana nyumba nzuri, lakini yeye hajaenda hata shule. Bidada wakati anazungumza lafudhi yake huko ya kijijini akaanza kumwambia kwamba kweli mimi sijaenda shule, sijasoma na kwa sasa sina mbele wala nyuma, lakini kitu gani sasa kilichokufanya wewe nipende? Ni hii nyashi yangu, si ndio? Jamaa wako akajibu akasemaje?
Yes! Nyanyash! I see am, I like am. I chop him up.
Kisha akaendelea kutoa maneno yake ya kejeli hapa. Veronica akamwambia kwamba basi sawa, yote ambayo wewe umenifanyia, pamoja na kwamba mimi nilikupenda na nikajitoa kulea na kutunza mimba yako, lakini leo umeniona mimi sifai na siendani na wewe. Hayo yote nakubali na ninashukuru, lakini yote namwachia Mungu. Mungu mwenyewe ndo anajua. Bidada kwa huzuni, huku machozi yakimtoka, akamwambia mshikaji wake kwamba kesho asubuhi ataondoka hapa nyumbani kwake na katika maisha yake hataweza tena kumsumbua. Jamaa akaanza kushukuru Mungu wake eti na kumwambia kwamba aisee, Veronica, katika maamuzi bora ambayo umewahi kuyafanya katika maisha yako ni leo. Aisee, nashukuru sana yani. Jamaa akawa anamshukuru pale Veronica kwa maamuzi yake. Bidada kwa uchungu na machozi yakimtoka aligeuka zake nyuma kisha akaanza kuondoka. Jamaa wako huku nyuma akawa anamwambia nenda nenda nenda. Ah, aisee, jamani, kugandana tukaa ruba, mwanamke gani wewe? Bana, inauma sana. Veronica aliondoka na kupotea katika maisha yao. Hawa wawili leo wako kitandani hapa, ni miaka 3 imepita na jamaa yuko hapa Ndani analalamika tangu wameoana bidada hajawahi kumpatia mshikaji wako mtoto, na leo bidada anaomba tena ili aweze kujaribu kwa mara nyingine, huenda anaweza akapata mtoto, lakini mshikaji wako hataki kabisa, kashachoka miaka 3 yote hakuna kitu tena. Hadi mshikaji akienda mbali zaidi anamwambia bidada kwamba amechoka kupanda mbegu kwenye shamba ambalo halina rutuba na halimei chochote. Umeona? Bidada naye anajitetea kwa upande wake, anamwambia mshikaji wako Desmond kwamba ameshajifunza staili zote ambazo zinaweza zikamfanya mwanamke akaweza kupata mimba, staili za kizamani, lakini hata hizi staili za vijana wa siku hizi wanaoita Gen Z, zote bidada amezijua. Kwa hivyo ajaribu raundi nyingine, huenda leo anaweza akapata mtoto. Lakini wapi, mshikaji akaanza kufoka pale, hataki kabisa mazoea, anahitaji kutunza nguvu zake kwa ajili ya kitu kingine bora zaidi kuliko kuendelea kupoteza nguvu kila siku kwa mtu ambaye hazai wala nini. Bidada akajisikia vibaya na kumwambia kwamba kwa hiyo inaonekana hapa mimi ndo tatizo, si ndio? Wewe unajuaje kama uko sawa? Inabidi uende tena ukapimwe. Jamaa akashangaa, unaongea kitu gani wewe? Ndio, mimi nataka ukapime tena. Kwa hiyo mimi nisipokupatia mtoto, kwa hiyo hii ndoa ndo basi tena au? Jamaa akamuuliza, wewe unafikiri mimi nilikuwa kwa sababu gani? Mamangu anataka mtoto, mamangu anataka mjukuu. Wewe vipi wewe? Bidada akamwambia, mimi sikubali bwana, sitaki. Mimi nataka tujaribu tena raundi nyingine, sikubali. Jamaa akaa hataki. Kwa hiyo wewe unataka kunibaka au? Ndio, nataka nikubake. Sawa, hata kama utakuja juu yangu hauwezi kufanikiwa. Mimi nakwambia hauwezi kufanikiwa. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kwenye maisha yao hawa wawili. Siku iliyofuata bidada Zara alitembelewa na rafiki yake, huyo hapa anaitwa Lydia. Yuko amemweleza hali inayoendelea sasa hivi kati yake yeye pamoja na mume wake kwenye ndoa yao. Bidada analalamika hajui hata tatizo ni nini linalosababisha hawezi kumpatia mume wake mtoto. Wakati akienda kupima vipimo vyote vinaonyesha kwamba yuko sawa na hana tatizo. Lakini sasa hii shida inatokea wapi? Tena bidada Zara akawa anamwambia rafiki yake Lydia hapa kwamba bwana siku zote alikuwaga anabeba mimba, lakini Lydia akamjibu kwa chini chini hapa, ulikuwa unabeba lakini ulikuwa unazitoa zote. Bidada Zara ndipo anakumbuka sasa na kushika mikono kichwani, anaanza kujilaumu. Kwa kipindi chake chote bidada hakuwa ametulia, alikuwa ni mtu wa wanaume na akipata mimba yeye alikuwa anazitoa tu. Sasa ndipo anamuuliza rafiki yake Lydia, kwa kumbe hilo inaweza likawa ndo tatizo. Bidada akaanza kumtuliza tu rafiki yake na kumwambia kwamba hana uhakika kama hilo ndo tatizo, lakini alikuwa anapata mimba anazitoa. Bidada alilia machozi sana. Mwisho wa siku rafiki yake Lydia akawa na wazo moja hivi, akamwambia kwamba kama kipindi kile yule mtoto alikuwa ni wa mume wake Desmond, basi afanye utaratibu, amshauri mume wake Desmond amtafute Veronica huko aliko, aende akamchukua yule mtoto amlete nyumbani, kisha yeye amlee kama mwanae, ili tatizo la Desmond kutaka mtoto at least liweze kupungua, kisha yeye aweze kusurvive katika ndoa yake. Bidada akaa kama amelielewa ili wazo la rafiki yake Lydia, lakini mwisho wa siku akaanza kulia na kujilaumu, kwani hawezi kupata mtoto yeye mwenyewe kama yeye, kwa nini? Basi akawa analia bidada pale na kumwomba Mungu angalau basi ampatie mtoto mmoja. Huo muda ukapita. Siku iliyofuata mshikaji wako huyu hapa wa kuitwa Desmond yuko na rafiki yake wa kuitwa Charlie, wako town hapa wanapiga piga misere. Wakati huo upande wa pili huku anatokea bidada mmoja hivi, anaonekana amependeza vibaya mno, amekula zake suruali fulani vya njano, anaondoka kwa miondoko fulani vya madaha. Kwa mbele hivi akawa anakutana na Desmond pamoja na rafiki yake Charlie. Baada ya kufika hapa, hawa wawili wakawa kama wanashangaa, maana huyu anayemuona mbele yao ni kama wanamfahamu design, na walivyomtizama vizuri, I say alikuwa ni bidada Veronica, amependeza vibaya mno siku hizi. Walipigwa na butwa, unaambiwa hawakuamini kabisa walichokuwa wanakiona mbele yao, na wote kwa pamoja wakajikuta wanasema
Vero.
Desmond.
Veronica.
Bidada alishangaa sana akasema, Desmond ni wewe, tumeonana tena mara nyingine. Asi unaambiwa bidada Kiingereza chake chenyewe kimenyoka kama rula, unaambiwa, na wala hakuwa na maneno mengi zaidi tu aliwanyali, alafu akapita zake pembeni hapa bidada huyo akaondoka zake. Jamaa wako aligeuka nyuma akawa anamtazama bidada jinsi ambavyo anaondoka. I say ni Veronica bana, amependeza vibaya mno siku hizi, sio yule village girl ambaye alikuwa ajui hata kuongea Kiingereza. Sasa nikuulize mtazamaji, kati ya Veronica pamoja na yule bidada Zara, unaondoka na yupi? Hasa wanaume wanaotazama tambala ili hapa ili. Mwanangu, unaweza ukamwacha mwanamke mzuri katika maisha yako ukafata lapulapu tu. Huyo mwanamke unayemwona mbaya, we mpe muda, mtunze, mpatie mahitaji yake muhimu, mvalishe, amini na kuambia atakuja kuwa mzuri vibaya sana. Yani mwanamke ni matunzo tu, ni kama ua, usipolimwagilia haliwezi kuchanua rafiki yangu. Noma sana. I say mtu na rafiki yake baadaye hivi Desmond akawa anamwambia rafiki yake, I say Mwanangu, yule ni Vero mwanangu, umemwona? Wewe amependeza basi. Hivi naota au ni live? Ah mwanangu, mimi ni tatizo. Ndipo sasa mshikaji wako akaanza kujutia na kujiona kwamba yeye ndo tatizo aisee, na mpaka sasa hivi hana mtoto. Wakati angeendelea tu kuishi na Veronica wake, pengine haya mambo yote asingekuwepo. Jamaa yake Charlie akawa anamtuliza tu jamaa yake Desmond, aache wenge. Muona eh? E bana, siku iliyofuata hii hapa, jamaa yako Desmond moja haikai mbili haikai, yuko zake sebleni hapa na mama yake. Ikabidi mama yake amwambie kwamba Desmond, una shida gani wewe? Hebu naomba ukae chini hapa tuzungumze. Mama ongea tu, mimi nakusikia hapa. Bi mkubwa akaanza kumwambia Desmond, wewe sikiliza nikwambie, wewe ni mwanangu na ninakujua hauna tatizo, una uwezo wa kumzalisha mwanamke yeyote, lakini huyu mwanamke tangu umemuoa leo miaka 3 haana uwezo wa kuweza kukupa mimba. Shida ni nini? Kiukweli mama, mimi mwenyewe hata sielewi. Huyu atakuwa na tatizo, atakuwa hana uwezo wa kukuzalia. Sasa wakati analopoka hayo maneno, Bibi Zara si akasikia. Akaja hapa akaanza kumind pale bi mkubwa alimtukana vibaya mno. Sasa bidada wakati anafoka vile akajikuta hadi ameropoka tabia yake ya mwanzo ya kupata mimba na kuzitoa. Bi mkubwa akamuuliza, kumbe umekuwa ukipata mimba unazitoa? Bidada akagundua kwamba ameropoka, akamwambia mimi sijasema kama natoaga, isipokuwa hata mimba ya mwisho aliyonipa mwanao Desmond ilitoka kwa miscarriage. Desmond akadakia ya maongezi, miscarriage? Wewe unaniambia nini? Wakati tunaanza mahusiano mimi na wewe uliniambia tangu tumetengana haukuwahi kuwa na mwanaume yeyote, afu sasa hivi unaongea kitu gani? Kwa kumbe tabia yako ilikuwaga ni ya wanaume na ukipata mimba unazitoa, si ndio? Sijasema mimi nazitoa mimba. We Desmond ndo mbovu, hauna uwezo wa kuzalisha mwanamke. Mimi na mtoto wewe na Veronica. Mama mtu naye akaanza kusapoti, ndio tuna mtoto, mimi na mjukuu, na mjukuu yupo kwa Veronica, wewe hauna uwezo wa kuzaa. Sasa bidada akasema, kwa hiyo mmeungana hapa wewe na mwanao kunitukana, si ndio? Wewe na familia yenu hamna uwezo wa kuzaa nyie. Mama unaanza kunitukana. Zara akaona sasa hii ni too much, akamrukia bi mkubwa pale, akaanza kumshushia kipigo pale. Desmond akageuka kuamua tu ugomvi. Bidada Zara unaambiwa alikiwasha vibaya mno mule ndani. Desmond si hakuwa anamtaka bidada Veronica. Haya, huyo ndo mkwe sasa. Bana, siku iliyofuata Desmond kapatafuta kwa bidada Veronica mpaka amepapata. Yuko hapa sebleni amekaa. Veronica baada ya kufika hapa na kumkuta Desmond hapa sebleni, wala hakutaka hata mambo mengi, akaenda moja kwa moja kwenye point. We umefuata nini hapa na umepajuaje hapa? Mama yangu alinipatia namba ya mjomba wako na hivyo mjomba akanielekeza hapa na ndio maana nimekuja. Okay, umefuata nini? Nimekuja ili tuzungumze kuhusiana na mtoto wangu. Mtoto wako yule ambaye ulimtelekeza na ukasema kwamba ni mtoto wa mtu mwingine, na ndio maana nimekuja hapa. Kuna namna nyingine tunaweza tukafanya ili kuprove huyo mtoto ni wa kwangu, ambao ni njia gani? Inabidi tupime DNA. Bidada alimwangalia kwa hasira, yani akatamani hata meze, yani huyo. Issue ilikuwa kubwa mpaka bi mkubwa naye akaamua kumfuata Veronica nyumbani kwake na kumwambia kwamba kama Desmond anataka mpime DNA, wewe nenda kamthibitishie ili umuonyeshe jinsi gani ulivyo mwanamke wa shoka. Bidada akaanza kujieleza maelezo mengi ya kumkumbusha mama mkwe wake na kumwambia kwamba Desmond ndo mwanaume wake wa kwanza, na baada ya kutoa bikra ndo hiyo ikapatikana hiyo mimba. Approve kitu gani tena kingine? Lakini mwisho wa siku Veronica alimkubalia mama mkwe wake na kumwambia kwamba atapima hiyo DNA, lakini baada tu ya kupima hiyo DNA kila kitu kitakuwa ndo mwisho hapo. Mama mkwe akataka kujua anamaanisha nini kauli yake hii. Bidada hakutaka hata kuendelea tena kuelezea zaidi, akatumia nafasi hii kuweza kumshukuru mama mkwe wake. Mama, mimi nashukuru kwa kipindi chote ambacho umeendelea kuwa karibu na mimi kwa miaka yote mitatu, umedumu kuwasiliana na mimi ukinijali mimi na mjukuu wako. Nashukuru sana kwa kweli, lakini pia naomba nikwambie, kupambana peke yangu na maisha mtaani haikuwa rahisi mamangu. Hata kitendo cha mimi kurudi shule na utu uzima huu katika shule za watu wazima na kuhakikisha nasoma napata elimu haikuwa rahisi. Iliniwia vigumu sana mpaka kufikia haya maisha yangu. Nimepitia machungu makubwa, na pengine yale machungu yote ndiyo yamegeuka kuwa baraka zangu leo. Kumbe bidada alirudi shule bwana, akasoma elimu ya watu wazima, akapambana mpaka kufikia hapa, na akajitahidi kuondoa hata ile lafuzi ya misungu huko Mwanza, mpaka leo hii anaongea Kiingereza kizuri. Kwa hivyo yuko hapa anampa taarifa mama mkwe. Lakini pia nilichopenda, mama mkwe kumbe aliendelea kuwa karibu na binti Veronica kwa miaka yote. Umeona eh? Baadaye bi mkubwa aliporudi nyumbani kwake hapa, yuko na kijana wake, akawa anampa taarifa tu kwamba bidada Veronica yuko tayari kwa sasa kwenda kupima hiyo DNA. Basi mtu na kijana wake pale wakawa wanafurahi, wanapongezana. Wakati huo haya mazungumzo, bidada Zara yuko hapa pembeni anayasikiliza. Ile hali bidada ikawa na muuma, si unajua, akaanza kuona kabisa kama nafasi yake kwenye hii ndoa tena kama anataka kuipoteza hivi. Hakukubali. Si akatokea hapa sebleni na kuanza kuwapongeza tu hawa juu ya yale maongezi yao ambao wanayazungumza na mipango yao walionayo. Bidada akawa anawapongeza, lakini akafoka pale na kuwaonesha kabisa dhahiri kwamba hajafurahishwa kabisa na hicho kitendo na hayuko tayari. Yeye anachokiamini ni kwamba Desmond siku moja anaweza akampatia mtoto na hii ndoa ikaendelea kusurvive. Haya, tuendelee kutazama. Siku nyingine Desmond amekuja kwa bidada Veronica, wako hapo wamekaa. Jamaa wako anamwambiaje Veronica? I say Vero, ulikuwa uko sahihi, majibu ya DNA yametoka, mimi ndo baba wa huyo mtoto. Kikweli nimefurahi sana, hongera. Hatimaye nadhani umeweza kujua ukweli sasa. Ya, nimeujua ukweli. Na unajua nini? Jamaa hadi akaanza kutumia nafasi hii kuweza kumuomba basi Veronica aweze kurudisha moyo wake nyuma, ili kama vipi waweze kuanza kuishi pamoja, walee mtoto wao. Veronica anamsikiliza tu. Jamaa anaendelea kuongea pumba zake hapa. Naomba unipatie nafasi nyingine Vero, tuweze kulea mtoto wetu. Nafikiri hii ndo nafasi na wakati sahihi wa kuweza kuanza ukurasa mpya katika maisha yetu. Tafadhali naomba nikubalie. Bidada Vero alitabasamu kisha akamjibu akamwambia, usijali, nitampa taarifa mjomba wangu na nakuomba urudi kwanza nyumbani, uje baada ya wiki moja. Nafikiri kila kitu kitakuwa kiko sawa. Jamaa akafurahi vibaya mno, akawa yuko tayari na kumwambia kwamba unajua nini, nitakuja kama mfalme na nitaifanya dunia ijue kwamba mtoto wako ni mwanangu. Veronica akawa anatabasamu tu ile, si unajua kumsapoti mshikaji wako. E bana, wiki moja aliyoambiwa Desmond aweze kurudi hapa ilifika, na leo jamaa amekodi hadi wapiga madufu wa mtaani hapa kuja kufurahia kuipokea familia yake pamoja na mtoto wake. Umeona eh? Yuko na mamake, madufu yanalia, wanacheza vibaya mno. Wamefika hadi hapa ndani wakamkuta kuna mshikaji huyu hapa. Walivyojaribu kumuuliza, mshikaji akamwambia kwamba subiri hapa nakuja. Mwamba akaingia ndani alafu akatoka na barua kisha akamkabidhi mshikaji wako. Jamaa akaona barua tena hamna noma, akaanza kuisoma. Sasa ile barua ina maelekezo fulani hivi ya bidada Veronica kwamba baada ya kuishika hii barua, natumaini uko nyumbani kwangu na hivyo umekuja kutufata mimi pamoja na mwanao. Kwa bahati mbaya hilo haliwezi kufanyika Desmond. Mimi nilikuwa ni Veronica nisiyekuwa najielewa, msichana wa kijijini asiyejua hata kuongea Kiingereza. Hukunithamini kwa lolote wala hukutaka kujali kuhusu mimi. Sasa basi nimeondoka mimi na mwanangu na tumeelekea katika sehemu ambayo wewe katika maisha yako kamwe hauwezi kuja kutuona. Kile ulichokidharau mwanzo huwezi ukakipata tena. Wewe rudi tu kwa mke wako mkaendelee na maisha yenu. Na hii ndio mwisho wa stori yangu mimi na wewe. Jamaa hakuamini yale maneno ambayo alikuwa anayaona pale kwenye ile barua. Aise, alichanganyikiwa unaambiwa. Akaanza kuwanyamazisha wa jamaa waache kupiga hizi ngoma zao, kisha akampatia mamake aanze kupitia. Jamaa yako Desmond alichanganyikiwa vibaya mno, kisha hawa jamaa akawafukuza humu ndani, hakutaka tena kuwaona. Jamaa yako alianza kulia vibaya mno, mtoto wake hawezi hata kumuona, hadi akawa na force hapa basi aingie huku ndani angalau ahakikishe, lakini huyu jamaa akawa anamzuia asiingie huku. Hawa watu waliowafuata hapa wameshaondoka na hawapo. E bana, kigongo chetu kiko mwisho kabisa. Tuambie kitu gani umejifunza kupitia movie hapa hapo chini kwenye comment, na mimi nitakuja kusoma na tutakuwa tuko vizuri. Mama mtu ilibidi apate kazi ya kumfariji tu kijana wake, hakuna kingine cha kufanya. Umeona eh? Mpaka hapo mimi sina la ziada, tukutane kwenye kigongo kingine. Hii ni Voca Simulizi, mimi ni Topazo Dice kama kawa. Masalam.